Naam, katika mukhalafa mwingine ambao alioingia Hajuri ni maneno yake aliyosema alwahyu min rabbil alamin faminhu alquran wa kulluhu wahyun wa minhu as-sunnatu wa ba'daha aw mu'dhamuha wahyun wa ba'daha wahyun au mu'dhamuha wahyun. Ni maneno yake alivyosema katika ar-radd ala jahalati az-zaabi. Ukiangalia katika mauqi yake katika ar-radd ala jahalati az-zaabi, alisema Hajuri kwamba wahai kutoka kwa Allah Mola mlezi wa walimwengu wote, kuna ambao ni Qur'ani, kuna wahai ambao ni Qur'ani, wa kulluhu wahyun, na Qur'ani yote ni wahai. Lakini akasema sasa maneno ambayo ndio yana mikhalafa, yana mukhalafa ndani yake, wa minhu sunna, na kutokana na wahai huo kuna sunna, wa mu'dhamuha wahyun, na sehemu kubwa ya sunna ni wahai. Unaelewa maana ya maneno haya? Sehemu kubwa ya sunna ni nini? Ni wahai. Maana yake kuna sehemu nyingine ya sunna ambayo sio wahai. Tuelewana vizuri eh? Yaani kwa maneno haya Hajuri kuna sehemu nyingine ya sunna ambayo sio nini? Ambayo sio wahai. Sasa Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani inathibitisha kwamba sunna yote ni wahai. Sunna yote ni wahai. Imma iwe ni sunnatun qawliya, ni sunna ya maneno katika yale maneno aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au iwe ni sunna fi'liya, iwe ni sunna ya vitendo, au iwe ni sunna taqririya, au iwe ni sunna taqririya, yale ambayo Mtume aliyaona yanafanywa mbele yake akayakubali, yote yanaingia katika wahai. Hakuna muudhamuha kwamba sehemu kubwa ni wahai, manake sehemu nyingine sio nini, sio wahai. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anasema qul innama attabi'u ma yuha ilayya min rabbi. Mtume Allah amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ewe Muhammad, hakika hapana vingine, ninafuata yale yanayoteremshwa kwangu mimi katika wahai. Suratul A'raf, yale ambayo niliona qul innama attabi'u ma, niliona ma mausulia ambayo ni katika lafdhul umum, ni katika maneno ya ujumla, ninafuata yale ambayo yanayoteremshwa kwangu mimi. Aya hii ni miongoni mwa dalili ambazo wanazozi zitaja wanawazuoni kwamba kila alichokuwa kikifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma iwe ni ndani ya Qur'ani au ni ndani ya Sunna, basi hicho ni wahai. Lakini vile vile Allah anasema wama yantiqu anil hawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, haukuwa isipokuwa ni wahai wenye kuteremshwa. Hii ni aya pia inayoonyesha kwamba kila alichokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe ni ndani ya Qur'ani au amekizungumza kutokana na maneno yake, hicho kinakuwa ni wahai. Hakuna sehemu ni wahai na ama sehemu nyingine sio wahai. Na vile vile imekuja hadithi katika Sahihain, katika Sahihu al-Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya, hakika hapana vingine, kile ambacho mimi nimepewa ni wahai ambao ameuteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwangu mimi. Lakini vile vile anasema al-Imam Al-Khazraji fi al-I'tibar ukurasa wa 98, anasema wa kullu sunnatin Thabatat an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la yajuzu liqa'ilin an yaqul innaha khilafu tanzil. Kila sunna iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam haifai na haijuzu kwa mtu mwenye kusema aseme ya kwamba ni kinyume na nini na wahai, ni kinyume na uteremsho ulioteremshwa kwa Allah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna sunnata tafsiru tanzil, kwa sababu sunna ndiyo inayotafsiri Qur'ani. Wa sunnatu kana yanzilu biha Jibril, na sunna alikuwa akiteremka nayo Jibril. Wa yuallimuha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akimfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana la yaqulu qawlan yukhalifu tanzila, na Mtume alikuwa hasemi maneno ambayo yanayokwenda kinyume na Qur'an, illa ma nusikha min qawlihi bitanzil, isipokuwa yale yaliyofutwa katika maneno yake Mtume yaliyofutwa na Qur'an. Fama'na tanzil, maana ya tanzil, ma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana dhalika biisnadin thabata anhu, itakapokuwa hayo maneno ni kwa mapokeo yaliyothibiti kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh al-Islami fi al-Asbahaniya, ukurasa wa 728, wa min al-ma'lum, na katika jambo linalofahamika, anna ma yudhkaru fi buyuti azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika yale ambayo yanayotajwa katika nyumba za wake wa Mtume sallama, katika nyumba ya wake za Mtume sallama, imma alquran, imma ni Quran, wa imma ma yaquluhu min ghairi alquran, na ima ni yale anayoyasema Mtume yasiyokuwa Qurani. Wadhalika huwa alhikmatu wa huwa sunna, nayo ni hikma, nayo ni sunna. Fadhabata anna dhalika, ikathibiti ya kwamba hiyo sunna mimma anzalahu Allahu, elewana, wa amara bidhikrihi, ni katika yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala na akamwamrisha kuyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na amesema maneno hayo vile vile kama ilivyo katika Majmuu al-Fatawa mjalladi wa 7 ukurasa wa 40. Kwa hiyo Hajuri aliposema kwamba wahai unaotoka kwa Mola wa walimwengu, kuna katika huo wahai Qur'an, kuna katika hayo maneno yanayotoka kwa Mola wa walimwengu kuna Qur'an, na yote ni wahai. Lakini akasema na kuna sunna ambayo sehemu yake ya hiyo sunna ni wahai. Ni dalili ya kwamba anapinga kuna baadhi ya sehemu ya sunna siyo wahai. Ni kinyume na aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kupinga sehemu ya sunna siyo wahai. Atubainishie kwamba ni sehemu ipi hiyo ambayo siyo wahai katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maneno ambayo lau vidhibiti vikitimia anaweza akamuingiza katika ukufuru, katika ukafiri, lau vidhibiti vikitimia, kwa sababu atakuwa anapinga wahai, na mtu yeyote ambaye anayepinga wahai, mtu huyo anaritaji na kutoka katika Uislamu. Lakini kwa sababu ni mambo ambayo alikhalifu misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, wanawazuoni hawajamkufurisha, bali walimtoa katika daira ya salafia. Kuna maelezo mengi katika hayo. Kadhalika waliulizwa al-lajna daima, waliulizwa fatawa ile al-lajna daima, al-lajna daima liliftai walbuhuth, ile kamati ya kudumu ya fatwa na utafiti wa mambo ya dini ya Mamlakatul Arabia Saudia, jopo lile ambalo linasimamiwa na maulama. Waliulizwa swali, hali sunnatu wahyun am la, je, sunna ni wahai au sio wahai? Wakajibu wakasema, as-sunnatu wahyun min Allah jalla wa ala, sunna ni wahai kutoka kwa Allah jalla wa ala.
Ila rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kwenda kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wallafdhu dalu alaiha min ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, na ni tamko lenye kujulisha juu ya sunna hiyo kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqad saha anhu sallallahu alayhi wasallama annahu qala, na imethibiti kutoka kwa mtume kwamba yeye alisema sallallahu alayhi wasallam, inni qad utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ahu, hakika mimi mtume nimepewa Qur'ani na kitu kingine mfano wake, na mfano wake pamoja na hii Qur'ani, kwa maana ameteremshiwa wahi wa Qur'ani pamoja na sunna mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile qala sheikhuna Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alipokuwa akisherehesha sunani ya Abi Daud amesema as-sunnatu wahyun min Allah, sunna ni wahi kutokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Auhaha Allahu ila nabiyihi alayhi salatu wassalam, alimpa wahai huo mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa sunna ni wahai, atakayeitakidi kwamba kuna sehemu katika sunna sio wahai, basi huyo ni katika watu wa bid'a, huyo imma ni katika watu wa bid'a ambao wamekhalifu misingi ya da'wa ya ahlus sunnati wal jamaa, misingi ya da'wa ya ahlus sunnati wal jamaa. Hili pia ni katika jambo ambalo alikhalifu Yahya al-Hajuri, hadahu Allahu ila al-haq. Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze katika haki.